Taarifa iliyomkuta mwamba P'DIDDY akiwa katika mazingira ya gerezani baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana, na inaonekana ni ishara ambayo kwa baadhi ya watu ambao waliweza kutumwa kwa lengo la kutaka kumuua, na mpaka sasa hivi unaambiwa yuko hospitali na muda wowote na saa yoyote. Taarifa iliyotoka kwa wananchi wa Marekani lakini pia na watu wa karibu wa familia P'DIDDY wameweza kuhuzunishwa na kitendo kama hicho, kwa sababu wanachotaka na wanachodai kabisa kwamba haki iweze kutendeka. Kitendo cha kumtumia watu kutaka kumuua, na sasa hivi unaambiwa hali yake sio nzuri, hali yake ni mbaya sana, na ni taarifa ambayo muda wowote na saa yoyote ukisikia ama ukaona kabisa kwamba tayari pameshaanza kushamiri rest in peace kwa P'DIDDY, basi usishangae, ni baada tu ya kichapo na kipigo alichoweza kupewa mwamba P'DIDDY akiwa gerezani kwa watu wasiojulikana. Na kwa taarifa na kwa mujibu kabisa, inaonekana ni watu wa gerezani kwa wale manyampara ambao waliweza kupewa oda na kutumiwa kama sehemu ya kutaka kummaliza, kwa sababu tayari wameshakuwa na ukaribu na P'DIDDY. Na unaambiwa kabisa kwamba mtu anayehusika anaweza akawa ni 50 Cent ambaye sasa hivi amekuwa na chuki kubwa sana na P'DIDDY na amekuwa akifurahi sana pindi anapomwona P'DIDDY akiwa yuko gerezani. Hivyo unaambiwa 50 Cent anaweza akahusika na upande mzima kuweza kutoa oda na kuwalipa watu ambao wanaweza wakamfanyia tukio baya P'DIDDY kwa lengo la kutaka kummaliza na kutaka kumuua kabisa na kumtokomeza kabisa katika Marekani. Hivyo nafikiri ni swala ambalo sasa hivi inabidi watu waweze kulitambua kabisa. Bifu linaloendelea ni kati ya P'DIDDY pamoja na 50 Cent. Hata kwa kuweza kuwatuma watu, basi chanzo inaonekana kabisa kwamba ni 50 Cent mwenyewe ndo aliyewatuma watu kuweza kummaliza mwamba P'DIDDY.